Kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku kupitia channel namba 413 na si nyingine ni ZamaradiTV. Tunapatana hapo na hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo kila siku ya Jumatano tunakutana na wadau mbalimbali, wachezaji, viongozi, lakini vile vile mashabiki kindakindaki wa soka. Tunakutana kwenye kochi hili na kupiga story mbili tatu kuhusiana na timu yao, lakini vile vile mpira wetu wa Tanzania. Langu jina ni Ibrahim Kemia. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram pamoja na Twitter, mimi natambulika kama Mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu mama kwa maana ya Instagram pamoja na YouTube, kule tunatambulika kama ZamaradiTV. Lakini tunapewa nguvu kubwa sana na Emirate Aluminium Profile ambao wao ni mabingwa finishing katika nyumba yako, katika upande wa madirisha, vioo, lakini hata partition wanaweka vizuri kabisa. Wasearch katika Instagram yao wanapatikana kama Emirate Aluminium Profile 1, alafu utakuja kunishukuru hapo baadaye. Hii ni Mdau Kijiweni 1v1. Tunaenda break alafu tutarejea, nitakwambia niko na nani leo. Yes, tumerejea na kama ilivyokuahidi hapo awali kwamba tukirudi nitakwambia tuko na nani leo katika Mdau Kijiweni 1v1, na si mwingine, niko na mzee wangu Mgalilaya, mzee wa Simba. Tawi lile linaitwaje lile?
Tawi la Homeboys Wazo Hili jijini Dar es Salaam.
Homeboys.
Naam.
Wazee wa wazo hili huko. Tawi limekuwa maarufu sana lakini sasa hivi silisikii sana.
Tawi kubwa sana na bado lipo na litaendelea kuwepo.
Shida nini?
Tunasikika sana. Wewe tu umejificha huko mbali huko.
Hamuonekani sasa hivi kwenye matamasha.
Wapi?
Zamani ilikuwa ukisikia Homeboys au ukisikia kamati ya roho mbaya, hawa mbele mstari wa kwanza.
Tamasha lipi? Homeboys ipo na hakuna mechi ambayo tena sasa hivi tumeletewa mechi uwanja wa KMC. Labda kwa sababu tunatoka pale tunakuja pale ndio maana utuone, lakini kila mechi tunatoa magari tunakuja uwanjani na baada ya mechi tunatoka kidedea na nyumbani.
Mgalilaya umekuwa ni mtu ambaye umenyooka hivi, mtu ambaye sio wa kupinda pinda mara nyingi sana. Panapo ukweli unazungumza ukweli, pasipo ukweli navyo utazungumza ukweli.
Sawa.
Simba Sports Club kwa kipindi cha hivi karibuni, yani sio dhambi kusema kwamba wameteleza, wamefanya vibaya, lakini tunaona sajili zimefanyika na baadhi ya watu wakipinga sajili ambazo zimefanyika na baadhi ya wachezaji ambao wameachiwa kwenda katika vilabu vingine akiwemo Clatous Chota Chama pamoja na Inonga Baka. Kwako wewe unaona hii itakuwa ni Simba bora sana kuliko Simba miaka 4 ambayo mlifanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Kitu chochote kile ili kiwe kizuri na bora kinahitaji gharama, na hasa kitu ambacho kinahitaji ujenzi. Sio dhambi na ni kawaida kwa klabu yoyote duniani kuyumba, na mara nyingi sana klabu za mpira wa miguu zina tabia moja, huwa zinakwenda cha mpaka zinafika mahali juu. Kwa kawaida kitu chochote kikirusha juu, hata uwe na nguvu kiasi gani, kitakwenda mwisho kitaanza kurudi, kitafika kule juu kitaanza kurudi.
Kitarudi.
Hakuna klabu ya mpira wa miguu imewahi kwenda huko juu ikabaki huko huko, haipo.
Kilabu
Katika karia yangu mimi ya kutazama mpira wa miguu, klabu ambayo niliona sasa hii imekuwa ni klabu level tofauti kabisa duniani ilikuwa Barcelona ya kina Iniesta, kina Xavi, ya kina Messi. Nikasema hii klabu inawezekana haikutengenezwa kwenye sayari hii, itakiwa iwe sayari nyingine. Lakini walikwenda wakafika juu, wakagota, wakashuka, wakaanza kurudi, wanatengeneza kikosi kingine, na si ajabu kikaja kikafanya makubwa kuliko kile kilichopita, lakini itachukua muda. Hali kadhalika Simba ilikwenda ikafika mahali ikagota, ikaanza kuporomoka, na kwa bahati mbaya sana tulichelewa sana kujua tunaporomoka. Ikafika mahali sasa ikabidi ifanyike reshuffle, sasa uanze upya kujenga timu yako. Ndio tukaondoa baadhi ya wachezaji majina makubwa. Ule ndio utaratibu wa kuanza upya. Sasa wakati unajenga, tarajia utakutana na aina fulani za vikwazo. Wote sisi tumejenga, kama hujajenga utajenga. Unaweza ukawa na ramani ukaijenga nyumba kwa kusoma ramani, akaja injinia akasema kipande hiki bomoa, na ukakibomoa ukaanza kujenga.
Na usiulize nabomoa kwa nini. Injinia amesha, pamoja na kwamba wewe ulikuwa sahihi, umefuata ramani, lakini anaona hiki tukifika juu kitatusumbua, bomoa. Hali kadhalika na Simba inavyojengwa, tutabomoa sana, na tutabomoa hiki, tutaingiza hiki.
Hii Simba unaiona sasa hivi
Ya basi tumalize. Sasa wakati tunatengeneza hii timu, tunaojua mpira tulikuwa tayari kusubiri, kwa sababu tunajua mpira sio chai au mboga unaweka chumvi inakolea unakula. Tunajua mpira ni process. Tunajua mpira una njia zake za kupita mpaka upate timu bora. Tena kwa Simba, sisi mashabiki wa Simba tunashangaa, hatukutarajia tutaanza kuvuna haya matunda tunayopata sasa kwa haraka kwa kiwango hiki. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tunao wachezaji sasa wenye viwango vikubwa, tunaye kocha mwenye uwezo mkubwa ambaye kwa haraka sana wachezaji wanaanza kumwelewa, mbinu zake zinaanza kuwaingia. Sasa sisi wenye Simba tunajua hii ni gia namba 1. Bado kabisa sisi bado. Yaani haya unayaona sijui Ahoua mchezaji wa mwezi, kocha mchezaji wa mwezi, mechi 2 goli 7, clean sheet zote. Sisi tunajua kwamba hii timu inajengwa na haya ni mafanikio yanayokuja kwa haraka zaidi kuliko tulivyotarajia. Na tukiendelea hivi, I tell you Mkemia, 10 years tunatawala soka nchi.
10 years.
Yale maneno ya Mo Dewji kwamba nia yangu nataka nichukue kikombe cha Afrika, sasa naona yakienda kutimia.
Mgalaya, haya ni maneno ambayo kila siku yanajirudia katika midomo yenu. Mlikuwa na Simba miaka 4 mkasema hii Simba ndio ambayo inaenda kutuletea ubingwa wa Champions League ama Confederation, lakini hatua robo finali ndio ilikuwa hatua yenu ya mwisho kabisa. Yaani jeuri gani sasa hivi inakufanya wewe uamini kwamba baada ya miaka 10 tena, yani sisi wakusubiri tena miaka 10 ili kuiona Simba ikata ubingwa wa Afrika?
Uko sahihi kabisa. Iko sahihi, uko sahihi kabisa. Nitakupa mfano wa biashara. Unaweza kuwa na ndoto kwamba biashara yangu ninaanza na genge, lakini nataka niwe nakuja kuwa na duka la jumla. Genge lako linavyokwenda ukaona yes, naelekea kunakotaka kwenda, lakini ikatokea mahali uka collapse. Haina maana uache biashara au sasa ukae chini na kulialia. Unatakiwa ukaanze pale ulikuwa na kama ulikuwa unakwenda na baiskeli mpaka Manzese, unanunua kiroba cha unga, unafunga kwenye baiskeli unapeleka dukani. Ikafika level unachukua ukawa una pikipiki, unaenda sio baiskeli tena, unakwenda na pikipiki. Ikafika level ukawa unapiga simu unaletewa. Mara umepata tena hasara kwenye biashara, umerudi chini. Ukijidanganya kwamba unahitaji kupiga simu uletewe tena, imekula kwako. Unatakiwa ukaanze pale kwenye baiskeli ili uje.
Simba inaanza sasa hivi.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tulipokuwa tunasema Simba hii ni imara sana na tunatarajia kuwa mabingwa wa Afrika, hatukukosea popote. Kwa sababu kwanza tuliona maajabu. Klabu ya Tanzania inakwenda ligi ya mabingwa, inafika robo finali mara 4. Ilikuwa ndoto.
Sio fluke.
Ilikuwa ndoto.
Hiyo ni fluke.
Ni fluku. Nataka uniambie ni fluku kwa sababu 2014 na 19, 2021, 22, 21, 22, 22, pamoja na hii Simba hii ambayo tulikuwa tunaona sasa imedrop, bado imekwenda robo finali ya ligi ya mabingwa.
21, 22. Robo finali.
Hiyo fluku ya mfululizo namna hiyo, 1, 2, 3, ni fluku ipi? Fluku inatokea unakwenda mara moja, unafika finali ya shirikisho. Unakuja mara ya pili unafika robo finali, alafu una collapse.
Kwa maana ya Yanga sasa.
Sasa kwa nini unanipeleka huko kaka? Mimi siwajui hao. Hao ni nani?
Yanga si ndio wamefika robo finali?
Ni nani hao? Mimi siwafahamu.
Mabingwa wa Afrika.
Ndio kwanza sasa umegundua unaporomoka? Umegundua unaporomoka?
Yanga wanaporomoka. Yanga wamekaa miaka mingapi?
Ni ngumu sana wachambuzi na mashabiki holela holela wasiokuwa na uwezo kitu cha kujua mpira kugundua wanaporomoka.
Kwa nini wanaporomoka kati tunaona Yanga hii ya kina Chama?
Yanga chama ambayo inakwenda Kagera kwa timu dhaifu hali. Kwa Kagera ile timu ilikuwa haieleweki, muda wote wanashambuliwa wao.
Wanapata goli mbili za taabu. Alafu anakuta kuna forward mmoja sijui alimtoa wapi ndugu yangu. Alikosa sijui magoli 4 ila kijana wao bu. Sasa huyu inatokea kwenye mpira.
Lakini Fuad huyo si ndio alikuwa anawatikiseni nyinyi wewe?
Ipo sana. Drogba alikuwa anaifunga Arsenal kila siku. Kuna mchezaji ndani, kuna mchezaji mmoja alikuwa Wolves, nimemsahau jina, alikuwa anafunga Manchester tu. Timu zingine hafungi.
Afunge timu nyingine.
Anafunga Manchester tu. Alikuwa Wolves.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwa mchezaji mmoja kuwa anaifunga timu fulani si jambo la ajabu. Hata Simba kulikuwa na forward mmoja, unajua Simba kipindi cha nyuma kulikuwa na mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Idi Suleiman Mea. Idi Suleiman Mea ilikuwa huwezi kumuona, unaweza usimuone mechi zote, lakini ikija dabi lazima muone uwanjani.
Unamuona.
Yuko mchezaji wa Manchester United alikuwa anaitwa Nick Butt. Nick Butt unaweza usimuone mechi zote, lakini mechi na Arsenal lazima muone uwanjani. Kwa hiyo wapo wachezaji fulani huwa wana perform, wana bahati na timu fulani.
Kwa hiyo unatupa asilimia kubwa kwamba Yanga na Simba atakapokutana Simba atakuwa na hatari ya kuumia kwa sababu Dube huwa anawafunga sana.
Ngoja nikuulize swali. Uliangalia mechi ya ngao ya hisani ya Simba na Yanga?
Niliangalia.
Ulitarajia ule mpira? Kabla ya ile mechi, ukisikiza kelele za mitaani, ukisikiliza ubora wa timu unavyotajwa, ukizingatia Simba walikuwa hawana hata mwezi tangu wakutane hiyo kikosi cha wachezaji wapya kabisa na kocha mpya kabisa, ulitarajia ushindani wa aina ile?
Yaani ukiwa unamaanisha Binafsi nilitarajia kwa ukubwa wa Simba.
Ukubwa wa Simba ni kitu kingine, ubora wa timu ni kitu kingine. Ni rahisi sana kuwa na wachezaji wazuri, lakini ni ngumu sana kuwa na timu nzuri.
Unaamini kwamba udhaifu wa timu yako katika miaka hii mitatu na huu mwaka wa 4 unaendea ndio umesababisha baadhi ya mashabiki wa Simba kuhama kuja Young Africa?
Hakuna mshabiki wa Simba aliyehama.
Narudi hapo hapo, shikilia. Bwana, hakuna shabiki wa Simba ambaye amehama, lakini sisi tunawafahamu wengi tu ambao wamehama ambao ni maarufu vile vile, akiwemo Nabii Meja, shabiki ambaye alikuwa ni Simba ukimkata hapa damu ya Simba Sports Club, lakini leo hii yuko Young Africans. Tutarejea, tuko na Mgalilaya, mwanachama kutoka Homeboys wa Simba Sports Club, tawi maarufu sana kutoka Wazo hapo. Tutarejea. Yes, tumerejea na bado tuko na Mgalilaya. Kama ndo kwanza unafungua TV yako, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 ambayo inaruka kila siku ya Jumatano saa 2 kamili usiku. Yaani ikifika muda huo, wewe usicheze mbali na remote yako, usicheze mbali na TV yako kwa sababu inaenda kutokea exclusive kubwa sana na naenda kusikiza mashabiki wa timu zao. Hawa ndio wenye timu na sio watu wengine. Mgalilaya, nimekugusia mara kwanza hapa, mashabiki wengi wakubwa tunawajua kina Dulla Makabila.
Ndio makabila.
Shabiki wa Simba Sports tunawasikia kina wengine wanaweka ahadi ya mke na wanapigwa. Alafu Nabii Meja sasa, moja ya shabiki ambaye wewe vile vile ulikuwa unamkubali katika misimamo yake, Mgalilaya. Leo hii yuko Mwananchi, sababu ya nyinyi kufanya vibaya.
Ngoja nikukumbushe kitu, labda umesahau. Tukiwa studio ya radio moja miaka 3 iliyopita, nilimwambia Meja, wewe sio shabiki wa Simba.
Kwa nini wakati tulikuwa tunamuona na mwanachama?
Nikamwambia wewe, haijawahi kutokea sasa siku moja ukaona zuri la Simba. Wewe ya Simba kwako ni mabaya tu daima. Na hata wakati hiyo miaka 4 unasema Simba ilikuwa bora, Meja alikuwa anasema wana fluke. Meja alisema ni corona. Meja huyo huyo. Na ndio hii ikapelekea mimi pale studio siku ile na wewe ukiwepo, naambia bwana, wewe sio shabiki wa Simba, na kuanzia leo hutakiwi kuzungumzia Simba wala usihusishe nayo. Mimi ni mwanachama. Nikamwambia mwanachama wa tawi lipi?
Ilala.
Alisema nikutajie nini? Nikamwambia wewe nitajie mwanachama wa tawi lipi ili nimuulize mwenyekiti wako ana mwanachama wa aina yako, au basi nipe kadi yako. Mimi nikatoa kadi, nikamwambia kadi yangu hii, na wewe nipe kadi yako. Oh, mimi kadi yangu kwa wewe nani? Kwa hiyo kutoka siku zile hajawahi kuwa mwanachama wa Simba, hajawahi kuwa mpenzi wa Simba, ila ni pandikizi. Kama mtu mmoja anaitwa Mchome Mapovu, anavaa jezi ya Simba, anakwenda mechi za Yanga tu, mechi za Simba haendi, na anasafiri na Yanga kwenda mikoa yote.
Si anaonekana amesema mnamfukuza.
Na kuna mtu anamtukia. Jana nilimshangaa Meja, sijui alikuwa lini, nimesikia kichefuchefu. Mwanaume mtu ameumbwa na akili, anasema nimehamia Yanga kwa sababu Yanga kuna mtu mmoja anaiendesha.
Engineer Hersi.
Amekataa, sitakutaja. Amekataa watu na sisi tumekubali watu, hakuna mtu mwingine kusogelea timu, yeye peke yake ndo anaamua kila kitu. By goodness, mwaka 2024 mnakaa kabisa, mtu una akili unasema kilichonivutia ni klabu ya mpira wa miguu inaendeshwa na mtu mmoja. Mungu wangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Maana yake ni kwamba maana yake ni kwamba maana yake ni kwamba Mgalilaya
Msiba mkubwa. Hakuna maana yake. Taasisi ni watu, lazima kuwe na mawazo ya watu wengi.
Mgalilaya Mgalilaya
Ukiona one man show, hilo ni tatizo. Ukiona klabu one man show, ndio anasajili, ndio kila mechi yupo yeye, ndio mwenye sauti ya mwisho, kila kitu ni yeye. Akifa binadamu yule,
Maana yake ni kwamba Simba Sports Club yeye mwenyewe kwa mdomo wake anasema kwamba ina watu wengi, hajui nani anatoa kauli, hajui nani anasimamia mpini, hajui nani kashika shoka. Kila mtu anasema, lakini ukija Young Africa mwenye neno la mwisho ni Engineer Hersi, na ndiyo maana kimemvutia yeye kutoka Simba Sports Club kwa Young Africa.
nenda kamwambie Simba ina mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, chini yake kuna memba wanachama wa bodi ya wakurugenzi.
Nitume mimi.
Baada ya pale, wale wanachama wa bodi ya wakurugenzi wanatoka upande wa wanachama na upande wa mwekezaji. Chini yake hapa kuna CEO wa Simba na anafanya kazi na mnaziona, na akitoka anasema kazi nimefanya 1 2 3. Mtini amewahi kusema nini toka amefika Yanga?
Sisi mtendaji.
Hajawahi kusema wala ametenda nini. Mtendaji ni Engineer Hersi, rais ni Engineer Hersi, mkurugenzi wa ufundi ni Engineer Hersi. Alafu mtu anatoka hadharani anatamba na hilo. My goodness.
Anasema
Simba kuna benchi la ufundi.
Meja anasema Simba haina mpangilio wa taarifa.
Kuna benchi ndio sasa mimi nakupa mpangilio. Kule ndio hakuna mpangilio. Kule kuna one man show. Simba hatuwezi kukubali kwa namna hiyo. Ikitokea leo Simba kuna one man show, ndio ana operate, akipita msimame mwabudu, akipita yule anaabudu wale, na wanaimba mapambio ya kusifu na kuabudu popote. Sasa kwanza huyo Meja hana uwezo wa kuelezea kitu zaidi ya kupewa tipu hizi, na anajulikana ni mpenzi wa Yanga, aende akazungumze zungumze kuiponda Simba huku akijifanya ni Simba. Ni ujinga. Hivi mimi leo nivae jezi ya Yanga nianze kusema sisi Yanga tunaburuzwa sana, ule injinia anatuburuza, Magoma ndo anaweza, ndo anatutetea, nitakuwa napandikiza nini? Ni unafiki.
Lakini
Yule alipaswa tangu mwanzo kusemea Yanga yake kama anavyofanya mimi kuisemea Simba yangu, airembe. Hata nimeona mwingine juzi tumecheza mechi ya kirafiki imekwisha, amekwenda tena kwenye platform rasmi kabisa, ndio mwenyekiti wangu leo amefunga goli la tobo, wamecheza leo wamefunga goli la tobo, yani tena wakiwa pungufu. Nikasema Mungu wangu, huyu anajiita afisa habari huko kwenye klabu yao hakuna kazi. Watakuwa hawana kazi au watakuwa wamekubaliana kwamba ili twende mjini lazima tukaiseme. Tuna wasemaji mpaka wale wamekuwa wasemaji wa Simba sasa. Yaani ameacha kusemea klabu yake, ametoka hadharani kwenye platform, msema afisa habari wa klabu yake yuko na makamu mwenyekiti wake, wametoka hadharani kwenye maredio na ma TV mengi, anasema leo Simba wamefungwa, wametoa sare, goli la tobo.
Kwa hiyo goli la tobo limekuuma sana Mgalilaya.
Mimi akisema Jimmy Kindoki, akisema Frank Yanga, akisema Meja, sina shida.
Meja kama umempitisha hivyo.
Yanga huko yuko kwa Yanga siku zote. Kwa hiyo hata yale alikuwa anasema kabla ya kwenda Yanga, mimi nakubali alikuwa anaisemea Yanga.
Sasa Mgalilaya, kwa upande wako mwenyewe ulishawahi kuzungumza kwamba hata kama kiongozi anafanya vibaya wa Simba Sports Club, mimi nitakuja mbele ya kamera hapa nitamtetea kwa sababu ni kiongozi wa Simba Sports Club. Kwa nini unamshangaa Meja kumsifia Engineer Hersi?
Hukunielewa.
Haiwezekani leo kiongozi wa Simba afanye blanda inaonekana na kila mtu, mimi nije kwenye TV hapa niseme hapana, alikuwa sahihi. No, hukunielewa.
Ila kwa timu.
Nilisema hivi, mchezaji wa Simba au mtu yeyote aliyeko Simba akifanya jambo, kwa mfano amekosea kupiga penalti, amekosa, siwezi kuja kwenye TV nikaponda kwani akose penalti yule, ili mradi yuko Simba kwa wakati huo, nitasema ni jambo la kimpira, mpira ndivyo ulivyo. Lakini akikosa wa Yanga nitasema mpira umeokotwa Mbagala, ule hajui kabisa kupiga penalti. Ndio ushabiki ulivyo.
Sasa kwa nini Meja kumsifia Engineer Hersi wewe kwako imekuuma sana?
Sasa
Sababu anasifia cha kwake.
Sasa usisifu katika jambo ambalo unawapotosha watu wenye klabu yao. Mimi najua wapo wanapewa vipaji na vipapatio, najua, na siku ikifika nitasema, sisemi leo, na wajua na majina.
Mtaje mmoja, mtaje mmoja.
Na wajua na majina, nitawataja. Walikuwa hodari sana siku za nyuma kutetea klabu yao, mpaka nikawa naona wivu. Yaani wao walikuwa jambo la hovyo Yanga haliwezi kwenda, watalikataa kwa nguvu zote, watalipinga kwa nguvu. Aidha, baada ya Simba kupata mafanikio makubwa, wakawa hawana jinsi, ikabidi waanze kunyenyekea lolote. Naweza kuwaelewa. Lakini kabla ya hapo, kwa chezei Yanga bwana, walikuwa wanakuja na bakora. Wale tulikuwa tunawaogopa. Klabu yao walikuwa haifai. Leo Yanga ina rangi nyeupe. Allahu Akbar. Yanga hii ina rangi nyeupe, Yanga hii.
Sasa kwa
Kasome katiba yao ya mwaka 1966 ile mwaka 60 ngapi ile? 64, 66 imeandikwa katiba yao kabisa ile awali. Rangi nyeupe na nyekundu ni rangi haramu kwa klabu hii. Msingi wa katiba ya mwanzo kabisa umesema.
Katiba hiyo bwana, hiyo kutoka kwa Mgalilaya anasema katiba ipo, rangi nyeupe na nyekundu.
Katiba hiyo. Nenda katiba nenda mkasome. Na nyekundu ni rangi haramu kwa klabu hii. Leo wamevalishwa na hakuna anayesema.
Kwa ile nyeupe au ni maziwa?
Nenda kaiangalie bwana, ona remba remba, nyeupe, kijivu, utasema mawingu, utasema rangi ya theluji, utafutia tu maziwa, theluji, lazima uziremberembe kiasi.
Ile kama maziwa maziwa hivi. Mgalilaya ile kama maziwa maziwa ziwa hivi.
Sasa leo haki ya Mungu wamevalishwa hawa hawa ambao walikataa nembo ya mdhamini, wakasura yetu hiyo. Yaani klabu ile sasa hivi inacheza, klabu inachezewa maskini wa Mungu na waangalia.
Ile si
Sasa wale majasiri wa Yanga wako wapi?
sasa nani anaichezea Yanga?
Sijajua. Mimi sijui na anachezea.
Umesema wanaichezea Yanga.
Sasa wamevalishwa rangi nyeupe.
Kina nani hao?
Rangi nyeupe wamevalishwa.
Kwa designer si designer wao wa jezi Sheria Ngowi.
Nani kawavalisha? Nani kawavalisha? Wewe msingizie mzee wa watu tu. Nenda sasa, kama unabisha.
Si kama nyinyi.
Kama sheria, mwambie sheria kesho. Apeleke jezi nyekundu na nyeupe, waambie anavalisha. Si anavalisha na wanavaa tu. Apeleke jezi nyekundu na nyeupe, waambie sasa tunavaa hii.
Unahisi wamekosea sana?
Lakini akipeleka huyo aliyepeleka nyeupe, watavaa.
Ambaye ni
Huyo aliyepeleka wakubali nyeupe. Akiwapeleka nyekundu watavaa. Sheria akipeleka pale watamtoa na sime.
ila huyo alopeleka
Watavaa, si ameshakuwa bwana.
nani? Arafat,
Bwana.
engineer, hao ndo wakubwa, au katibu
Bwana. Sasa kama mtu nimeshakwambia, ukiona taasisi one man show kwamba yeye hakuna wa kumpinga.
au mtendaji Mtine.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Haya yote wanafanikiwa kwa sababu wanashinda uwanjani. Subiri siku apoteze mechi tatu.
Kwa Yanga hii unaona itapoteza mechi tatu. Mgalilaya.
Iko wapi nimekwambia inashuka kiwango? Si alimfunga Simba tano.
Yanga inaogopa Afrika.
Si alimfunga Simba tano mechi ya Ngao ya Jamii.
Simba sikapata kafungwa goli moja.
Na hii twende pole pole. Unamfunga mtu tano mechi inayokuja unashinda 2-1. Unashinda 1-0. Unapanda unaporomoka.
Umempiga Azam 4.
Mkemia unajua usinipeleke kwenye engo yako. Na kuuliza swali. Unakutana na mtu mara ya kwanza, unampiga 5-1. Unakutana naye mara ya pili, unampiga 2-1. Unakutana naye mara ya tatu, unashinda zote, unampiga 1-0. Unapanda au unashuka?
Umuhimu wa mechi
Hujajibu swali mkimia. Unapanda au unashuka ndio jibu lake. Wewe jibu moja tu. Maana hapo unashuka au unapanda.
yani unaocheza nao.
Usitafute kuremba remba. Naomba jibu la swali langu. Unapanda au unashuka?
Swali lako na kujibu swali lako sasa. Ndo nakujibu swali lako.
Nataka yaani hakuna hili swali halina kutafuta njia nyingine. Majibu ni mawili tu. Inapanda au inashuka.
Unapanda kiugumu.
Kemia bwana. Sawa, inapanda, napanda sana. Sawa. Sasa katika hali hiyo sasa ndio ujue kwamba Simba amewahi kufunga Yanga 6-0.
Unapanda kiugumu.
Tena juzi uwanja wa Mkapa alimfunga 5-0. Yanga ashinda 5-1 ujue. Kwa Mkapa pale. Simba alimfunga Yanga goli 5-1. Ni mpira, wala Simba hawakupiga kelele.
Kwa hiyo unakiri kwamba wewe vile vile umeshuka.
Ni mpira. Kwa hiyo ustarajie huu ushindi wataendelea kuupata milele. Na sasa umefika mwisho.
Hiyo one man show ndio
Hii Simba inayojengwa hii. Haya,
one man show inawafanya Young Africans sasa hivi kuwa walipo. Nyinyi mna kundi kubwa la watu mnawafanya muwe hapo mlipo sasa hivi. Hauoni kwamba one man show ina amani zaidi kuliko watu wengi hivyo?
nitajie taasisi yoyote ambayo iliwahi au hata nchi ambayo ilikuwa inaongozwa na kauli na amri ya mtu mmoja na ikafika.
Florentino Perez wa Madrid ana amri Madrid pale.
Hana amri kaka. Yule sikiliza.
Au Sheikh Mansour Man City.
Hakuna inafika hivi. Yule ni tajiri mwenye hela. Na tajiri siku zote ana kauli. Sababu hata akija hapa tajiri akitukuta hapa.
Inaonekana kauli
Sikiliza sasa yule Perez kwanza anakwenda kwenye uchaguzi, sio? Ule uchaguzi kwanza Madrid una shilingi ngapi? Mpaka unagombea hapa. Lazima uweke mzigo pale na wauone wathibitishe kweli uko benki. Usije hapa maskini ukaja kutuuzia uzia jezi zako ukatupa milioni 300 kwa mwaka ukatuibia, alafu ukatudanganya kwamba unatusaidia. Wale Madrid hawataki hayo. Kwamba unakuja kwa mgongo, wewe ni mdhamini wa jezi, unauza kiti za klabu, jezi za klabu, lakini mlango wa nyuma umetupora klabu. Unasajili wewe, una kila kitu unafanya wewe, hesabu unazijua wewe. Zile jezi tatu unazouza unakuja kutupa 1500 sijui kwa kila jezi. Alafu unatuchuma wewe, unatengeneza faida, unatudanganya. Kwa nini usije na mlango wa mbele kwamba naitaka klabu yenu, naona kuna jinsi ya kufanya, nawekeza, naomba niwe mwekezaji, ili hata ikitokea kwamba unaiendesha klabu tusikushangae. Lakini wewe unaingia kwa mgongo wa nyuma kwamba mimi nataka kuuza, mkataba wangu ni wa kuuza jezi za hii klabu. Jezi unaishia hapo hapo. Lakini huku unasajili wewe, unafanya kila kitu unafanya wewe.
Wanasema yeye ni mtu wa mpira.
Mtu wa mpira kwa taratibu zake shehe.
Ila
Kwani mimi ni mtu wa nini?
wanasema Mo Dewji
Mimi ni mtu wa nini? Wewe ni mtu wa nini?
kama angekuwa mtu wa mpira naye angekuwa kama Engineer Hersi, lakini yeye kwa sababu mpira umempitia pembeni kidogo, ana shabiki tu.
Hersi amefanya nini ambacho mmoja hajawahi kufanya?
Hersi ambacho Mo hajawahi kufanya.
Na Hersi amefanya nini ambacho mmoja hajawahi kufanya?
Mashabiki wengi wanasema vitu vingi tu.
Kwenye mpira, twende kwenye mpira pale. Unajua na nyie bwana. Hivi ninyi mnakuaga mnatumia akili zipi kufikiria? Hivi ngoja, wewe Mungu amekupa akili, amekupa uwezo wa kufikiri.
Kuchaguliwa kiongozi kwenye ngazi ya CAF.
Mo Dewji anaichukua Simba inakwenda kuwa bingwa miaka 4 mfululizo. Robo finali za Afrika 5 Mo ameichukua Simba. Yanga wanaiga kwa Mo, wanajifunza kwake kwamba toka amechukua klabu alifanya nini, alipiga hatua gani, alipita njia zipi, wanajifunza kwa Mo Yanga. Na hilo halina ubishi.
Wanaojifunza si ndo huwa wanafaidika zaidi.
Hawajafika hata alipofika Mo. Wamechukua bingwa mara 4 mfululizo.
Ndo anaenda kuchukua mara 4 hiyo.
Nimekuuliza, amechukua bingwa mara 4 mfululizo?
Ana watatu sasa hivi akiwa kama kiongozi.
Amechukua ubingwa mara 4 mfululizo? Amecheza robo finali za Afrika ngapi?
2
Simba.
5.
Sasa nani anajifunza kwa mwenzake? Sasa leo huyu injinia anajua sana, huyu Mo angekuwa mtu kama huyu. Jamani, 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 jamani.
Kwa hiyo na Mo alikuwa ni one man show.
Mo anatengeneza fracture. Mo anakwenda Kwenye mkutano mkuu wanaleta mapato na matumizi yaliyo sahihi.
Mm.
Anasema mimi niliongeza hiki na sidai, nimeongeza kwa mapenzi yangu kama mwanachama wa klabu hii na sidai. Anatuambia kabisa na sidai.
Mm.
Mwenzetu alikwenda akasema nimeingia deni la bilioni 4.8. Simu?
Moja.
Hakuna mtu aliyemhoji. Umekopa kwa nani? Riba ikoje? Tutalipaje? Umeweka nini rehani? Sote tunajua kuna mkopo ambao hauna kitu umeweka rehani.
Mm.
Bilioni 4.8. Sasa hawamuulizi umeweka nini rehani ukapewa mkopo, riba yake inakuwaje, kwa muda gani na tunalipaje?
Mm. Mm.
Nani alikuruhusu ukakope? Hakuna mtu anaweza kuuliza haya.
MGALILAYA, nafasi ya mwisho kabisa.
Na
Meja, haya tumeje.
we sema mate chini.
MGALILAYA, mwisho kabisa tuiangalie sasa ligi yetu.
Naam.
Kuna maingizo mapya tuliona zamani Simba na Yanga tu ndio walikuwa na uwezo ku afford wachezaji wa nje wakubwa ambao wenye majina makubwa, lakini leo hii tunaona Singida Black Stars wanachukua majina makubwa. Coastal Union tunaona kuna majina makubwa. Kila vilabu sasa hivi wote wana ubavu wa kuchukua wachezaji wakubwa. Unaiona wapi ligi yetu, lakini mpira wetu wa Tanzania ndani ya hii miaka mitatu minne inayokuja?
Ligi yetu inakuwa kwa kasi na inaongezeka ubora, na tunaweza kuwa na ligi bora sana, na inaweza kuwa ligi nzuri sana barani Afrika kama tutakubali kwamba kuna mahali tulikosea na inabidi turekebishe, kwa sababu unaweza kuwa na mtoto anakuwa
Mm. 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 Mm.
lakini ana TB. Unamwona anakuwa anapendeza lakini ana TB, na TB inatibika.
Mm.
Kwa hiyo kama ukigundua mtoto ana TB, hauna sababu ya kuendelea kusema mtoto wangu anakuwa anapendeza sana huyu, unapigia kelele.
Mm.
Unatakiwa pia ukatibu nini?
TB
TB. Iko TB ndani ya ligi yetu.
ambayo ni
Kuna rushwa. Ukitaka ushahidi nitakwambia sina. Lakini hayupo Mtanzania anayefuatilia mpira atatoka aje ananiambia MGALILAYA ni uongo, hakuna rushwa. Ni kwa sababu wanajua ipo, hawana ushahidi, hawawezi kusema, lakini wanajua wote ipo. Rais wa TFF wa Karia anajua rushwa ipo, makamu wake Mguto anajua rushwa ipo, nani CEO wa bodi ya ligi Kasongo anajua rushwa ipo, wachambuzi wote wa mpira pamoja na wewe mnajua rushwa ipo, marefa wanajua rushwa ipo.
umejuaje kama najua? MGALILAYA, umejuaje kama najua? Mimi sijui, nakusikia wewe hapo MGALILAYA.
Sikiliza, kuna mchezaji mmoja anaitwa Fabrice Ngoma, unamfahamu
Mm. Namjua midfield teacher.
Fabrice Ngoma? Wakala wake ametoka hadharani juzi akasema mchezaji wangu hatendewi haki,
Mm.
anapaswa kucheza. Mimi nikasema wakala huyo ana akili kweli huyu? Yaani huyu wakala badala aende kwa mchezaji wake akamwambia, ndugu yangu pambana, utafute nafasi, ampe moyo aendelee kupambana.
Mm. Mm.
Wakala nao shinikiza kwa uongozi mchezaji achezeshwe. Nikasema hilo likaniumiza kidogo, lakini likaniumiza lingine baya zaidi.
Mm.
Akasema kuna wachambuzi wanapewa rushwa wamseme mchezaji wangu vibaya.
Wanapewa rushwa au ni wachambuzi kuhusiana na mimi sijui.
Nani anawapa? Nani anawapa? Rushwa ipo ipo,
Mimi binafsi kwangu naona
kwa mujibu wa maelezo ya huyu wakala.
sasa tungepata na upande wa pili au wachambuzi tungewapata.
Na yeye ameshasema.
Yaani tungewapata na hao wachambuzi tungewauliza.
Nani? Ngoja ngoja. Benjamin Asukile
Mm.
alisema hadharani baada ya mechi, nimepewa mzigo mzigo chini ya kiwango,
Mm.
lakini mimi hapa nimeuwasha. Kamera zikazima. Hapana huyu ikazimwa.
Eh.
Ulimpoka Makingwe.
Eh.
Ushapata story yake kuhusu rushwa?
Tumepata.
Sasa kama kuna milolongo hii
Mm.
ambayo yote Inazungumzia rushwa, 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 na hakuna mtu yeyote anachukua jitihada. TAKUKURU ukienda sasa hivi, bwana, huku kwenye mpira nahisi kuna rushwa, tupe ushahidi.
Huo ushahidi una.
Una sasa nani, ngoja kwanza.
Basi kama basi haipo kitu.
Mimi nikija, ngoja kwanza.
Mgalaya.
Mimi najua kuchunguza rushwa.
Wewe hujui.
Sijui sio? Nani wana mamlaka ya kuchunguza na kujua hapa kuna rushwa au haipo na wakatoa taarifa? Jibu swali.
Wanasemaje? Una shahidi, una ushahidi, uachana nalo usichunguze.
Ngoja mimi nikija hapa kwako sasa hivi nikwambia Mkemia, huu ndani kwako kuna nyoka.
Ingia uangalie.
Wewe ukaniambia wewe utakuwa mjinga.
Ingia ndani uangalie kama kuna nyoka.
Wewe ukaniambia umejuaje kuna nyoka?
Ehe.
Naomba mimi nimeona kitu kinaingia hapa mlangoni ukiwa wazi, inawezekana sio nyoka, lakini nahisi ni nyoka.
Sio nyoka.
Mjinga utasema acha, lakini mjanja utaanza kuangalia chini ya makabati yako. Kama Mgalilaya kuna kitu amekiona ni nini, na kitakupasua kichwa.
Kichwa. Galaya. Basi hiki naona kinaenda kupasua kichwa.
Lakini sasa ngoja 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 ngoja. Mimi nikisema mimi nahisi kuna viashiria vya rushwa hapa, mimi kazi yangu nimemaliza. TAKUKURU ndio wanatakiwa waende wakachunguze na waje na majibu kwamba bwana, tulisema kuna rushwa haipo, au bwana tumeona ipo. Sababu wale wakitoka kama bwana kwenye mpira hakuna rushwa, waongo wakubwa nyie. Sisi tunaambiwa kusema kwamba umekosea. Hawasemi ipo, hawasemi hamna, wamefunga mdomo. Sasa hicho chombo kazi yake nini?
Mimi naye hatujui. Bwana, huyu ni Mgalaya na mwisho kabisa hapa mimi na swali langu muhimu kabisa, ila atakayelijibu akiwa ametulia, kama anamwambia Meja yani shabiki wa Yanga kitambo tu, nataka atulie kwenye hili swali. Meja,
Sasa unajua mimi nitakupiga ngumi ujue. Nitakupiga ngumi ujue.
unajua mashabiki wa Simba kama mfanana majina hivi, na Meja si shabiki wa Simba alikuwa.
Yule sio Simba bwana, anasikia kichefuchefu.
Haya, Mgalaya, unapewa ofa kubwa tu bwana, unapewa nyumba yako pale wanapoishi Madoni, Masaki huko wapi, pewa nyumba yako pale kubwa tu moja, pewa usafiri wako kutembelea, unapewa tiketi ya ndege wewe na mke wako kwenda Dubai kuzunguka mara mbili mara tatu kule, alafu urudi Tanzania, yani ukasherekee maisha. Kwenye akaunti yako kuna kibunda kirefu sana. Uhamie Jangwani,
Hilo sio swali.
utaenda uende?
Hilo sio swali.
Mwisho nimemalizia, utaenda.
Naomba nisijibu, hilo sio swali.
Hilo ni nini? Tego.
Ngoja kwanza. Wewe sasa hivi ni kuna mambo mawili. Nikuchukue kisu, nikuchinje, unaenda peponi. Au nikupe milioni 200 sasa hivi hapa mimi hapa. Nichukue kisu nikuchinje unaenda peponi. Au nikupe milioni 200, chagua.
Sasa nikichukua kisu unichinje, wewe nitakuacha na kesi.
Sasa unaona na wewe umeshindwa kujibu.
Mimi naomba nichukue milioni 200.
Si unaona wewe umeshindwa kujibu.
Mimi naomba nichukue milioni 200.
Mimi nimekuambia lile sio swali, tafuta swali lingine. Mimi uniingize kwenye ujinga wa Meja. Mimi ulimpata Meja. Mimi uniingize kwenye ujinga.
Bwana, hii ilikuwa ni Mdau Kijiweni 1v1 na leo nilikuwa na mzee wangu Mgalilaya kutoka Homeboys Wazo, na amechambua kwa ukubwa sana yani, na mwisho wa siku tulifahamu kwamba Meja sio shabiki wa Simba na hajawahi kuwa shabiki wa Simba, lakini yeye ni shabiki wa Yanga ambaye amepandikizwa.
Sio Simba na hajawahi kuwa shabiki wa Simba. Nakwambia hivi, narudia na Watanzania wote wasikie. Nabii Meja si shabiki wa Simba, hajawahi kuwa shabiki wa Simba, hajawahi kuipenda Simba. Toka utotoni mwake ni shabiki wa Yanga na alikuwa anavuta mzigo Yanga kuiponda Simba.
Sasa huo mzigo ambao umevuta Meja, wewe fanya kitu kimoja. Nyumba yako haijaisha pale, madirisha pamoja na milango. Wafuate Emirate Aluminium Profile, wao watahakikisha wanakujengea nyumba yako pale, wanakufanyia finishing yao katika upande wa madirisha, upande wa milango, lakini vile vile partition ukitaka Meja.
Hawampi tena. Wale walikuwa wanampa tena.
Lakini vile vile Blue Wave Cargo wao wanasafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa siku chache sana, unapata mzigo wako ukiwa umekamilika kabisa. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na El Capitano hapa, na bora kabisa kwa kutokea. Napanda kama zimbwe na shuka kama yao. Bwana, nyuma kamera ilikuwa ni director Midokenzo Kevo. Amaliza hivyo na tumekaa kwenye set tumetulia. Bwana, hii ni Mdau Kijiweni 1v1 na ambayo inapatikana ZamaradiTV channel namba 413. Mpaka wakati mwingine na muda mwingine tena. Salute.